Hii ni Uhondo Michezoni Updates ndani ya UhondoTV. Kubwa zaidi kwenye ukanda wa kimichezo kwa siku ya leo ni uzinduzi wa jezi za wekundu Msimbazi Simba majira ya saa 5 kamili asubuhi ziliweza kuzinduliwa na zikipatikana katika duka la Vunja Bei ambaye ndiye mzalishaji wa jezi hizo. Mara baada ya uzinduzi huo, kupitia ukurasa wa Instagram wekundu wa Msimbazi Simba walisema leo ni bandika bandua. Baada ya uzinduzi wa jezi, maana yake kuna tukio jingine lilikuwa linafuata na halikuwa jingine bali ni utambulisho wa mchezaji. Ameweza kutambulishwa Dejan Djordjevic, mchezaji huyo raia wa Serbia akichukua nafasi katika eneo la ushambuliaji. Kumbukwe wekundu wa Msimbazi Simba tayari walishawafungashia virago aliyekuwa wachezaji wa klabu yao kwa maana Meddie Kagere ambaye aliweza kuhudumu katika klabu hiyo kwa misimu takribani 4 na Chris Kope Mugalu ambaye ameweza kuhudumu katika kikosi hicho kwa misimu takribani miwili. Msimu uliopita hawakuwa na mwendelezo mzuri, msimu huu imekuwa ni safari juu yao. Na Moses Phiri tayari alishatambulishwa mapema kabisa, ndiye mchezaji wa kwanza kutambulishwa katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. John Raphael Bocco akisalia kwenye kikosi na Dejan Djordjevic ameenda kuongezeka na kuwa washambuliaji watatu. Ile shughuli ile ambayo ilikuwa inazungumzwa sana juu ya Manzoki huenda tayari imekwisha fikia tamati, maana tayari Dejan Djordjevic anakuwa ni mchezaji wa 12. Ikumbuka hapo awali kabla ya sajili za msimu huu Simba walikuwa na wachezaji wa kigeni ambao wanaendelea kutumika kwenye kikosi chao kwa maana ya Joshua Nyango, Enoch Inonga Baka, ambao hao ni walinzi katika eneo la katikati, Sadio Kanouté, Peter Banda, Pape Ousmane Sakho sambamba na Clatous Chota Chama. Wachezaji hao bado wapo kwenye kikosi. Kuelekea katika msimu huu ameongezeka Moses Phiri, ameongezeka Mohamed Ouattara, ameongezeka Victor Patrick Akpan, ameongezeka Nelson Okwa, yupo Augustine Okrah na ameongezeka tena mchezaji mwingine hapo kwa maana Dejan Djordjevic katika sajili hizo za msimu huu. Kwa hiyo wekundu wa Msimbazi Simba wanafikisha idadi ya wachezaji wale 12 kwa maana ya walinzi watatu Mohamed Ouattara, Joshua Nyango, Enoch Inonga Baka, Sadio Kanouté kwenye eneo la katikati akicheza sambamba na Victor Patrick Akpan, wote wakiwa kwenye eneo hilo hilo pia. Maeneo la kiungo mshambuliaji yupo Nelson Okwa, yuko Clatous Chota Chama, yupo Augustine Okrah, yupo Pape Ousmane Sakho, yupo Peter Banda, na katika eneo la ushambuliaji, washambuliaji wa mwisho kabisa pale yupo Moses Phiri, yupo na Dejan Djordjevic. Kama kuna ongezeko la mchezaji mwingine, maana yake Simba watahitajika kupunguza wachezaji. Dejan Djordjevic maeneo alikopita amepita vilabu kadha wa kadha huko vyenye profile kubwa pia katika maeneo mbalimbali. Amepita Spartak, amepita Zenit Niko ambapo alianzia karia yake miaka 2009 na 10. Amecheza pia Partizan kwa mkopo kwa kipindi cha msimu wa 2018-19 na ilikuwa ni Serbian Super League. Amecheza pia Bosnia Premier League, amecheza Slovenia. Kwa unaweza ukaona ni mchezaji mwenye daraja hilo, na pia aliweza kushiriki UEFA Europa Conference League akishiriki mashindano hayo yanayoratibiwa na chama cha soka cha Ulaya kwa maana ya UEFA. Hiyo ni kwa ufupi juu ya usajili wa Simba, lakini kubwa zaidi kwa leo ni usajili huo walioweza kutangaza. 12 wa kigeni tayari wametimia. Kama kuna ongezeko la mchezaji mwingine, basi yuko ambaye atatakiwa kupunguzwa. Manzoki ametajwa sana, lakini Dejan Djordjevic ndiye ambaye amekuja kumaliza sherehe za utambulisho kwa siku ya leo. Manzoki bado yupo katika rada za Simba, tusubiri tuone kama nani atadondoshwa ili aweze kuingia. Kanuni zinasema wachezaji ni 12 ndio ambao wana uwezo wa kuhudumu kwenye klabu moja ambao si wazao, kwa maana si wa Tanzania. Endelea kuwa karibu na Uhondo Online TV kwa taarifa mbalimbali. Iliyokupitisha katika dondoo hii ni Omar Hassani, mzee wa Dimbani.